Yes, habari za siku hii hapa ya leo ikiwa ni Alhamisi tulivu kwelikweli, Alhamisi ya Oktoba 10, siku ambayo taifa letu linakwenda kucheza mchezo wake majira ya hapo baadaye pale nchini Kongo, ikivana na DR Congo, namna hiyo nzuri kwelikweli. Kwa hiyo natumai wewe Mtanzania pia uko salama kwelikweli na hujambo. Moja kwa moja ni kupeleke kwenye habari ambazo zimejiri ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, ambazo zimejitokeza kwenye kurasa mbalimbali za magazeti hapa nchini kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Hamza Saif na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa nasema weka tuweke, Ateba afunguka, Gamondi amuita Baka Chemba. Yanga katika dabi ya Kariakoo imeshinda mechi 40 za ligi, huku Simba katika dabi ya Kariakoo imeshinda mechi 32 za ligi. Namna hiyo ikumbukwe, Oktoba 19 Simba dhidi ya Yanga majira ya saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo dabi itakwenda kufanyikia, na tutajua nini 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 namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema striker Yanga kuikosa Kariakoo dabi. Ni striker yupi wa Yanga? Baleke, Dube, Mzize ama nani ambaye atakwenda kuikosa dabi ya Yanga? Basi nenda kasome gazeti hili la Mwanaspoti. Huku habari nyingine ikisema kufuzu AFCON leo Alhamis, DR Congo dhidi ya Taifa Stars majira ya saa 1 kamili za usiku pale Stade des Martyrs nchini Congo. Namna hiyo mechi ambayo taifa zima litakuwa limesimama akili na mwili pamoja na macho akiwa amefocus katika uwanja huo wa Stade des Martyrs namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema vituko vya Baxter. Baxter huyu ni footballer ama mchezaji wa zamani huko Ulaya. Akasome ukurasa wa 14 upate kujua ni vituko vipi ambavyo Baxter alivifanya. Lakini habari nyingine ya kiburudani nasema P Diddy aomba dhamana kwa mara ya tatu. Rapa huyu ambaye jina lake halisi ni Sean Combs maarufu kama P Diddy ameomba dhamana kwa mara ya tatu. Ikumbukwe dhamana ya kwanza alikataliwa, dhamana ya pili pia alipeleka zaidi ya bilioni 140 na yenyewe ikakataliwa. Dhamana ya tatu ameiomba tena. Namna hiyo hii ni kulingana na kesi yake ambayo imekuwa ikiendelea kurindima na imekuwa ikizidi kuzua mijadala na kila siku yakiibuka mapya kwelikweli. Habari nyingine nasema kikao cha kumjadili Ten Hag, ukurasa wa 18 utasoma habari hiyo kwa kina kwelikweli. Huku ratiba ya mechi za Manchester United ikiwa ni Oktoba 19 dhidi ya Brentford nyumbani, Oktoba 24 dhidi ya Fenerbahce ugenini na Oktoba 27 dhidi ya West Ham ugenini. Hizo ni mechi tatu ambazo zinasubiriwa huku watu wakionyeshwa wanakwenda kwenye kikao cha kumjadili Ten Hag namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema kisa ndege, Star JKT akesha usiku. Ukurasa wa 10 hadi wa 11 utasoma habari hiyo kwa kina kwelikweli. Imekuwa kuwaje kisa ndege jamaa amekesha airport usiku namna hiyo. Nikiachana na gazeti hilo na kapata gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo limeandika Morocco matumaini kibao DRC. Kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania ya Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco amesema anaamini watapata ushindi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo leo. Taifa Stars itaikabili DRC kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2025 katika uwanja wa Des Martyrs uliopo Lingwala, Kinshasa kuanzia majira saa 1 kamili za usiku kabla ya kurudiana uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 15. Kwenye mechi 7 zilizopita timu hizo zimefungana mara mbili mbili na kutoka sare michezo mitatu. Namna hiyo mambo yakiwa yamekwenda namna hiyo. Lakini habari nyingine ikisema nyota Simba waikamia Yanga. Wachezaji wa Simba wamesema wapo tayari kwa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Yanga Oktoba 19 mwaka huu ambao utafanyikia uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba imepoteza mechi tatu zilizopita dhidi ya Yanga ambapo walifungwa mabao 5-1 kisha mabao 2-1 kwenye ligi msimu uliopita kabla ya kufungwa bao 1-0 kwenye mchezo wa ngao ya jamii Agosti 8 mwaka huu. Wakizungumza kwenye siku maalum ya kuzungumza na vyombo vya habari ijulikanayo kama Simba Media Day, wachezaji hao wa wekundu wa Msimbazi walijinasibu kuwa tayari na mchezo huo. Nikimnukuu Ateba alisema, sitaki kujua kama Yanga wana mabeki wazuri, sitaki kujua kama wana ulinzi mzuri, kwanza sitaki hata kujua majina yao, ila nina uhakika nitawafunga Yanga. Simba tutashinda, mwisho wa kunukuu. Namna hiyo mambo yakiwa mazuri kwelikweli. Habari nyingine ikisema JKT Simba Queens za ng'ara, Yanga Princess ya banwa. Simba Queens wameanza vyema kampeni ya kutetea taji lao la ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mlandizi uwanja wa kituo cha ufundi cha shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa ushindi huo Simba Queens wanaongoza ligi hiyo kwa tofauti ya mabao ya kufungwa baada ya JKT kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Alliance Girls uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Namna hiyo mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Messi Suarez kuwania uchezaji bora Marekani, ukurasa wa 22 utasoma habari hiyo kwa kina kweli kweli. Huku habari nyingine ikisema Fadlu apania kuongoza kundi shirikisho. Ukurasa wa 23 utapata kusoma kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids akipania kuongoza kundi shirikisho namna hiyo. Lakini gazeti la Machinga lenye ukurasa wa nyuma limesema Samatta atua Kongo kuiongoza Stars leo. Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta tayari ametua nchini DR Congo.
Samatta ametua Kongo juzi usiku muda mfupi baada ya kikosi cha timu ya Tanzania kuwasili nchini humo. Baada ya kutua, Samatta leo anatazamiwa kuiongoza timu ya Taifa Stars dhidi ya Kongo katika mchezo wa kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON 2025. Mpaka kufikia jana asubuhi, wachezaji wote wa Stars wanaocheza nje ya Tanzania walikuwa wametua Kongo isipokuwa Haji Mnoga. Namna hiyo nzuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Zimbwe Junior asema Simba Yanga mechi ya kibabe. Nahodha wa timu ya Simba Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior au Shabalala amesema mchezo wa ligi kuu dhidi ya Yanga ni kama fainali. Kutokana na hilo, hakuna timu itakayokubali ifungwe kirahisi, hivyo mashabiki wakae tayari kuona mechi kali aina yake. Zimbwe Junior amesema kuwa kutokana na ubora wa vikosi vya timu zote mbili, mashabiki watarajie mechi nzuri na yenye upinzani mkubwa. Lakini habari nyingine ikisema Chaneta yajipanga na ligi daraja la kwanza. Chama cha mchezo wa netball Tanzania chajipanga na ligi daraja la kwanza namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema TFF ina imani na Simba na Yanga michuano ya CAF. Rais wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia anasema TFF ina imani na Simba na Yanga. Kocha Azam apata dawa ya ushindi. Kocha wa Azam FC Rachid Taoussi amesema ushindi aliopata ugenini dhidi ya Namungo FC umemsaidia kujua uwezo wa wachezaji wake. Taoussi aliongeza kuwa pamoja na kutokuwa na mashabiki wengi tofauti na vilabu vikubwa, lakini Azam pia ni moja ya timu zinazokubalika hapa nchini. Pamoja na kujua uwezo wa wachezaji wake, pia kocha amesema amefahamu falsafa ya timu hiyo. Falsafa ni kitu muhimu kweli kweli ambacho kila timu inatakiwa kuwa nayo. Na ukienda kwenye falsafa ya soka la Barcelona atakwambia ni kupiga pasi nyingi mpira utembee, lakini ukienda Madrid atakwambia pasi chache mbio nyingi, Manchester City pasi chache mbio nyingi. Namna hiyo, hizo ni falsafa za klabu. Lakini habari nyingine nasema rais wa Yanga PSG uso kwa uso. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa klabu ya PSG ya Ufaransa Nasser Al-Khelaifi nchini Ugiriki. Wawili hao wamekutana nchini Ugiriki kwenye mkutano wa vilabu vya Ulaya, huku Engineer Hersi akiwa ni miongoni mwa viongozi kutoka Afrika waliopata mwaliko huo. Rais huyo wa Paris Saint-Germain pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Ulaya linalofahamika kama ECA. Namna hiyo connection zikiendelea kutengenezwa mambo kuwa mazuri kwelikweli. Namna hiyo mambo yakienda sawa sawa. Lakini gazeti la Majira lenyewe limeandika Taifa Stars DRC litakufa jitu leo, kocha Morocco hana shaka, wachezaji full mzuka. Kama tulivyosoma hapo awali kwamba Stars leo mambo lazima yataeleweka. Lakini habari nyingine inasema Tanzania kuanza na Sudani kufuzu CHAN 2024. Kama mlivyosikia, kuelekea kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN 2024, ambapo Tanzania itafungua dimba dhidi ya Sudan. Tanzania imepangwa kuanzia ugenini dhidi ya Sudani katika mchezo wa raundi ya kwanza zitakazofanyika mwakani katika mataifa ya Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa mujibu wa draw iliyofanyika jana Cairo nchini Misri, endapo Tanzania itafanikiwa kuitoa Sudan itakutana na Eritrea au Ethiopia. Draw hiyo ilipangwa kwa kuzingatia kanda sita za CAF, kila kanda ikitarajiwa kutoa wawakilishi wake kwenye fainali hizo. Mambo mazuri kwelikweli, kasome kwa kina gazeti la Majira hilo uweze kuhabarika na kupata kujua ni kipi ambacho kimejiri zaidi na zaidi katika mambo ya chani huko barani Afrika. Niseme kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kwa wa kwanza kujipatia taarifa hizi kila wakati ambapo zinakuwa.